Hakuna swali tena. Ehe, uliza.
Huyo mdudu wa humu ndani yukoje?
Aha, huyu mdudu humu ndani ni mweusi. Anazungumzia mdudu ambaye yuko humu. Huwa ni mweusi na yeye huwa ndiye anayetengeneza hao. Unajua ni kwa nini nauliza hivi vitu huwezi kuviona adimu?
Kabisa.
Hivi vitu ni mali ya jana bana nimekutana na mdudu mzuri sana. Kwa Kiswahili si hata tumuiteje. Mnajua wale wadudu wanaotengeneza tengeneza namna kama ya vyungu.
Mm.
Kwa Kiswahili wanawahitaji jamani, hebu tukumbushane.
Kwenye Kiswahili sasa.
Yaani wadudu wanatumia mavi ya ng'ombe au mavi ya mbuzi wanatengeneza kachungu kabisa.
Anachukua udongo kanazungusha zungusha.
Bito.
Basi jana nimekutana nako bana.
Mm.
Nimeenda nikakutana nako. Nikashtukia nimesha karuka. Nikafurahi sana maana ni muda mrefu sana kukaona. Hizo tumezoea kuziona vijijini. Nikaenda, akili kanituma hapana, rudi ukapige picha. Nilirudi sikukaona bana, kumbe nilifanya makosa bana. Hivi nikapige pale pale tumalizane. Nilirudi nilikakosa. Nilikakosa. Kwa hiyo hivi vinapatikana sana kijijini. Kule kijijini kwenye mashamba mdudu yuko humu ni mzima. Unapokuwa, maana wakati wa kutengeneza hii dawa kama nilivyowaambia, unaweka kwenye mkaa. Mkaa kabisa unaowaka. Mdudu akitoka, dawa yako imekataliwa. Inabidi angulie humu. Alafu uchukue ule nani? Ule unga wa huyo mdudu na haka ndo katumike. Ila akitoka tu akaangulia pembeni, hamna dawa. Sasa wewe kwa kuwa umeshakapata hako, nenda useme niambia ni dawa, afu isifanye kazi uanze kulaumu wazee.
Alafu na ng'ombe akila hiyo
Ndio. Hiyo sio ya kawaida.
akiwa amekula kwenye pamoja na jani.
Yeah. Karibu bwana.
Huyu wako aina kadhaa tofauti au ni yeye ndo mmoja, aina moja?
Ndio. Kwa nini pengine umeuliza hivyo?
Kwa sababu kuna mwingine anakuwa na vinyasi nyasi.
Ndio. Ni kitu kimoja, isipokuwa kila mmoja anajenga kutokana na mazingira yake. Kwa mfano ukifuatilia kwenye viota, nikisema kiota mnajua kwa Kiingereza wanaita nesto. Kiota cha ndege, kuna ndege wametengeneza viota kwa kutumia manyoya ya wao wenyewe. Kuna ndege wametengeneza viota kwa kutumia majani nakshi, majani mazuri sana kwa sababu wanayajua katika mazingira haya. Kuna ndege wanatengeneza kiota kwa kutumia manyoya ya ng'ombe au manyoya ya kondoo. Na ndio maana unaweza kukuta kondoo wanapokuwa wanalishwa malishoni, wanakuwa kuna ndege wanaenda wanakaa nao. Wanawadokoa dokoa wale nani kupe, baadaye wanachukua na manyoya kabisa wanaenda kujengea nyumba. Na baadaye yale manyoya kwa kondoo yanaota. Ila wote wanakuwa ni ndege. Kwa hiyo vyote ni hivyo hivyo. Kakishakuwa ni kaasili hii.
Mm.
Kakisha kusanya hivi kakatengeneza hii nani hivi hii layer ya ndani.
Mm.
Kakaweka weka vitu huko hata kama ni majani. Ni yako hapo. Ila kale kanako tengeneza duara ndio aka tuko kwa tunasema. Ambako kenye pia nako kana maana yake. Kwa hiyo kujua elimu ya viumbe ni faida kubwa sana.
Kabisa.
Yukoje huyo mdudu?
Huyo ako kengine nilishindwa kupiga picha. Ila mtakaona tu. Na uwezo ukakuta Google. Hata aka si ukakuta Google si itakuwa andikeje.
Ndio hivyo, ukiandika bito ndo unaona. Bito.
Yeah, si mnaona? Tuendelea kupata watu wazuri wenye elimu ya viumbe kwa lugha za kawaida na lugha ambazo zinazoeleka. Kwa hiyo ukiandika bito jamani hapo nakakuta. Na unaweza kaangalia sifa zake. Wengine wanaandika ukweli. Kwa hiyo unaweza kufuatia sifa zake ukazi apply, ukaona zinafanyaje. Kwa mfano haka nilivyowaambia kuna mafuta maalum. Ukitumia ukishakaunguza hivyo, ukichukua kale ka kijiti, kafagio, ukirusha nyuma hivi, ukageuka ukatafuta ukaona, maana yake imekubalika. Ukijipaka tu. Yaani unakuwa unaenda kabisa, unapita sehemu na sana nasema hivi ananiona, naona hanioni huyu. Na kwingine pia naona hakuoni.
Na hizi na namna hii ndio wale wengine wanaofanya ubaya wa kuiba wanatumia vitu vya namna hii.
Yeah. Vya namna hii, acha kuiba hata kuanga, wanatumiaga hivi vitu.
Yani vitu vya namna hii.
Lakini sisi tunavitumia kwa amani na wema. Unakuja kuanga na kuona engineering hivi. Ukinifanya hivi nakwambia ndugu, mbona unaniangalia kwa ubaya? Nina nini nawe? Anajua ameniona nakimbia. Karibu.
Sasa ikitokea umeshafanya hivyo alafu huonekani, sasa unapotaka kurudi inakuwaje?
Ndio. Kuna maelekezo?
Ah.
Yaani kuna maelekezo kila kitu.
Unaweza ukaonekani kabisa.
Usije ukapotea milele. Kuna siku Kuna siku
Safi sana. Mara mtu asije akasikia hivi alafu akaenda akafanya.
maana kuna siku nilimwambia mke wangu, nikamwambia mke wangu, sasa mimi nataka nigeuke paka. Alicheka sana. Akasema ukigeuka paka nakupiga. Nikasema hapana, usinipige. Kwa hiyo tukawa kwenye majadiliano hatukumaliza. Ni kweli, maana aliniuliza na yeye, ukigeuka paka afu sirudi. Ukageuka huyo paka huyo huyo. Nasema wewe sitakuwa unajua mimi ndo mmeo. Tunakaa wote tu hapa hapa, tunakuwa tunaishi, unanipa chakula na nini. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, ndio maana tukasema elimu ya viumbe mwe nayo makini. Unaweza hata ukajigeuza mnyama. Ni elimu.
Pale
Yaani inabidi watu wasipite, ndio.
unapojigeuza mnyama au unapotembea juu ya maji au kama hivyo unapoonekana, inakuwa ni nafsi au ni mwili, nafsi na mwili wake?
Ndio. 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 Asante sana kwa swali zuri. Kuna watu wanaitwa watu wa mazingaombwe.
Mm.
Ushawahi kuwaona?
Mm.
Wanachukua karatasi zinakuwa hela. Wale wanatumia kiini macho na wao pia wanatumia mifumo hiyo hiyo. Hiyo hiyo wanatumia. Hiyo hiyo, ila sasa wanaitumia kwa kutii kwa ya kwao. Pale unakuwa ni wewe. Na tayari unakuwa unafanya hicho unachokifanya. Na watu wanatembea juu ya maji. Acha tu kutembea juu ya maji. Sisi tuna mzee mmoja alikuwa ni mzee maarufu, alikuwa anaitwa Mzee Kibuko. Alikuwa yeye akitaka kusafiri kwenda Kongo pale Kigoma, anatandika mkeka kwenye maji. Anaita watu wake wote, njoni tukae hapa tuondoke. Wanasimama kwenye mkeka, hauzami, wanapeperuka wanaondoka kwenye maji. Unaambaa kabisa wa na wanawahi kufika. Kwa nini? Ni taaluma. Huyo mzee alikuwa ni mchawi. Mnajua mchawi? Maana ninaposema mchawi nina maana kubwa. Maana yeye alikuwa ni mrozi na mchawi kabisa. Yaani alikuwa ni mchawi na alikuwa anayatii ya kuishi kwa namna ambayo sio ya kawaida. Mpaka katika kumroga walishindwa, ikabidi wamtengenezee mazingira akajiroga mwenyewe. Ila singetumia uchawi wake asingekufa. Na walimroga vibaya. Unajua alichokifanya? Yule mzee bana alikuwa anaonea sana watu na nguvu yake. Sasa ikafika hatua yeye ukimuuzi tu mwanangu huna maisha. Ukimuuza alishakugeuza chochote anachotaka. Sasa ikafika hatua watu wakaingia, yani wakamchukia yani. Walipomchukia wakasema huyu dawa yake ndogo. Tumuendee kwa wataalamu. Wameenda kwa wataalamu wamehangaika wapi? Tumuendee hata huko huko kwao Kongo, wameenda wamehangaika wapi? Wakasema hapa dawa ni moja, ni kumtafuta mke wake, maana alikuwa na wake wa kutosha. Wakatafuta mmoja wake wao, akawauliza akasema bana, sisi tunataka tu tuone alipojisaidia au alipokojoa. Yule mama akacheka sana, akawauliza mnacheka nini? Akasema huyu mume wangu toka nimeishi naye sijai kuona amekojoa wapi au amejisaidia wapi. Toka nimeishi naye. Yaani alikuwa anaishi maisha kama ya Kim Jong Un. Maana Kim Jong Un pia si mnajua anajinyoa zile nywele. Na hakuna anayejua nywele akishajinyoa anaweka wapi. Anasema ni kwa ajili ya usalama wake. Akienda hata Marekani anaenda na choo chake kwenye ndege. Na akirudi ndio anajua atafanyaje. Basi yule mama alivyocheka akamuuliza, akasema toka nimeishi naye sijai kumuona anajisaidia wapi. Basi wakamtengenezea mazingira awe anamfuatilia. Akamfuatilia bana. Akitoka wanaenda, akitoka wanaenda. Baadaye bana akagundua kumbe yule mzee alikuwa ni wa ajabu sana. Alikuwa akitaka kujisaidia, anatoka nje kwanza, anaondoka, anaondoka, anageuka ndege. Kuna vile vindege vikubwa vina mdomo mkubwa hivi. Anageuka kile kindege, alafu anaenda juu ya mti, alafu anakuja. Ndo anaondoka. Wakamfuatilia, baadaye wakagundua, kumbe ndo tabia yake. Tumemaliza. Hapo ni baada ya mtaalamu kuwapa maelekezo. Akaenda bana, wakamuona, wakaenda kuchukua yale mavi. Walipoenda kuyachukua, si unajua zamani wazee kila asubuhi mnawasha moto, mnaota na familia pale. Bwana, wakaenda pale pale wanapotea moto, wakaweka yale mavi pale ya kwake. Alivyokuja alijipiga sana kifuani, akasema hawa wanaonifanyia uhuni mimi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.